Ligi kiwarudie wao.
Itakuwa ni hekima sana mwenyekiti wa bodi ya ligi na crew yake ya kamati, hekima na busara ikitumika wao kujiweka kando na kadhia hii. Unatuambia nini sasa? Unatuambia nini? Unanipata vizuri?
Na kupata
Hekima na busara ni wale walioshindwa kutafsiri sheria na kanuni wao kujiuzuru. Alafu kujiuzuru ni jambo jema sana.
jambo jema.
Kujiuzuru ni jambo jema sana.
Kumeweza kutokea mambo mengi sana, na moja ya jambo kubwa ambalo liliweza kutokea ni kuhusiana na ile dabi kuweza kuharibika na wanayanga kuja juu kuja kumlaumu Karia, na Karia naye akushindwa kujizuia, akaja kuna maneno fulani aliweza kuyatoa ya kusema ya kwamba kama wamechoka kucheza mpira wetu waende wakacheze sinema zetu. Kwanza tuanzie kwanza kwenye kauli hiyo alafu tuendelee.
Kwanza kauli zote ambazo zimetolewa kutoka viongozi wa bodi ya ligi, kutoka viongozi wa TFF wakiongozwa na rais, kimsingi hazina afya bora katika maendeleo ya soka la Tanzania.
Afya
Hazina afya bora katika maendeleo ya soka Tanzania. Kwa sababu kinachoendelea kwenye bodi ya ligi, kinachoendelea TFF, yani zile kelele hazina afya hata kidogo. Yani kama kelele za wake wenza, huyu anaongea, huyu anaongea, huyu, hakuna utulivu. Unanipata vizuri? Kwa hiyo ifike mahali kwamba tuangalie kuna tatizo tunalitatua namna gani, na sio kuchochea tena matatizo. Mahali ambapo ligi ilipofika ni pakubwa sana, hatutakiwi kuwa na kelele za wake wenza. Mahali ambapo ligi tulipofika ni pakubwa sana, uwekezaji umekuwa ni mkubwa sana, wachezaji wakubwa barani Afrika kwa asilimia fulani wanakuja Tanzania. Ligi yetu imekuwa ni kivutio sana. Kwa kama ligi yetu imekuwa ni kivutio sana, hakuna haja ya kuwa na kelele za wake wenza, kila mmoja na mlaumu mwenzake. Kwa nini huyu amelala huku siku nyingi? Tuondoke huko, tuje tutatue matatizo katika soka la Tanzania, tubaki na heshima yetu. Hii ligi yetu Rwanda wanaitamani, ligi yetu Kenya wanaitamani, ligi yetu Uganda wanaitamani, ligi yetu Burundi wanaitamani. Maana nini? Kuna mahali tulikotoka na hapa tulipo ni pakubwa sana. Nilitamani kuona hizi kelele hazipo, ila ziwepo kelele za kujenga, kwa sababu ukiona ni kama kila mmoja anavutia kwake. Hapana, ukweli usiopingika, wasimamizi wa mpira Tanzania ndio ambao wamesababisha matatizo yote haya kwa kushindwa kutafsiri sheria na kanuni ambazo tumekubaliana kujiwekea.
wa mpira
Ziko sheria za mpira, ziko kanuni ambazo sisi wenyewe tumejiwekea, tumeshindwa kuzifuata, na ndio maana kelele zimekuwa nyingi. Huu ndio muda rasmi chuma cha Mjerumani natangaza, sio muda wa kuwa na kelele nyingi kama wake wenza. Ni muda wa kuangalia wapi tumekosea na wapi tuboreshe. Lakini kama haitoshi, natamani kuweza kufahamu washauri wa rais wa shirikisho la soka Tanzania TFF ni wakina nani. Wanapaswa kuwa makini zaidi katika kuweza kujua nafasi zao na mahali walipo. Rais wetu ni mjumbe wa kamati tendaji ya CAF. Sasa kama ni mjumbe wa kamati, maana yake tunatamani tuone mambo ya kikubwa ya Kiafrika, mambo ambayo yenye afya katika soka la Tanzania, na sio kuanza kurushiana vijembe ambavyo havina msingi. Hapana. Nimeona kuna watu wanatengenezwa kuanza kutuletea mafanikio ya rais. Sikiliza, huu sio muda wa kampeni. Huu sio muda wa kampeni kwamba Karia kafanya lile kafanya lile tumpe nafasi tena. Huu ni muda wa kusovu tatizo. Kwa nini dabi imeahirishwa? Chanzo ni nini? Kanuni zinasema nini? Wapi tumekosea? Je, ni Yanga imekosea? Je, ni Simba imekosea? Kanuni zinasema nini? Unanipata vizuri?
na kupata
Huu sio muda wa kutuletea mafanikio ya Karia. Mafanikio ya Karia hajayafanya yeye peke yake, amefanya pamoja na wadau. Unanipata vizuri?
na wadau.
Pamoja na wadau. Katika dunia hii ya leo, kiongozi yoyote ambaye anajitambua kama Karia angekuwa na mafanikio kama ya Karia au angemzidi.
Kumbe
Inawezekana tu. Maana utakuwa ni kiongozi wa hovyo ambao hujui haki ya matangazo. Lakini Karia kwa sababu ameliona hili, yes, na mimi nampongeza.
Kwa kazi ambayo anaifanya ni nzuri sana, lakini huu sio muda wa kujadili mafanikio yake. Huu ni muda wa kujadili tatizo ambalo limetokea. Ila kwa sababu tuna baadhi ya watu ambao ni wapumbavu, tunaacha kujadili tatizo, tunataka kujadili mafanikio ya mtu fulani. Huu sio muda wa kampeni, chuma cha Mjerumani nasema. Huu sio muda wa kampeni, tuache siasa kufunika mambo ya hovyo.
Ndio.
Unanipata vizuri?
Kupata
Hekima na busara zibaki kwenye ndoa. Sio hekima na busara zipo saizi, zije saizi. Na niseme kitu kimoja.
kimoja.
Chuma cha Mjerumani ninatangaza rasmi, hekima na busara inabidi zifuatwe kwa viongozi kujiuzuru. Hekima na busara inabidi zifuatwe kwa viongozi ambao wameshindwa kutafsiri sheria na kanuni kutokana na dabi kuahirishwa, wao kujiuzuru.
Ndio. Kwa kile alichokisema mwenyekiti wa bodi ya ligi kiwarudie wao.
Itakuwa ni hekima sana mwenyekiti wa bodi ya ligi na crew yake ya kamati. Hekima na busara ikitumika wao kujiweka kando na kadhia hii. Unatuambia nini sasa? Unatuambia nini? Unanipata vizuri?
Na kupata
Hekima na busara ni wale walioshindwa kutafsiri sheria na kanuni wao kujiuzuru. Alafu kujiuzuru ni jambo jema sana.
jambo jema.
Kujiuzuru ni jambo jema sana. Sawa.
Kumbe.
Sisi Wooden Haven Hotel kama kamati ya usimamizi na uendeshaji ya bodi ya ligi ikijiuzuru, tutatoa siku 5 za maradhi, kulala, si ndio?
Ndio. Tano. Ndio.
Kula, kustarehe.
Ndio.
Iringa Kitwiru pale. Tuko pale Wooden Haven, tutapongeza, sawa, na tutawapokea hawa wa bodi ya ligi kamati zao nzima wakijiuzuru, kwa sababu watakuwa wamefanya maamuzi sahihi ya kuweza kujiuzuru.
Ndio, ndio.
Hapa ndo hekima na busara nilitegemea kuiona, hekima na busara viongozi walioshindwa kutupa majibu mpaka leo hii kuweza kujiuzuru. Huu ndio muda wa hekima na busara. Sasa unatuambia nini wa Tanzania? Unatuambia nini? Na hapa kwa nini kumekuwa na mkanganyiko? Kumekuwa na mkanganyiko wa kupanga tarehe.
Hivi sielewi imekaje kaje nayo imekuwa kimya sana yani.
Wanasema tarehe ya kuipangia dabi imekuwa ni ngumu kuipatia siku.
Kwa nini sasa?
Wanaogopa Simba atafungwa na Yanga tena.
Chuma.
Nisikilize, chuma cha Mjerumani nasema tarehe ya kupangiwa Simba na Yanga wahusika wameshindwa kuipata haraka kwa sababu wanajua Simba itafungwa tena na Young Africans.
Sema wanaitetea wanaifanyaje?
Nisikilize, hapa kuna bingwa anaandaliwa wa mezani hapa.
Za ndani hizo.
Hakuna kipengele chochote kinachohalalisha usipofanya mazoezi siku moja kabla ya mchezo usilete timu. Simba walifanya makusudi. Simba walifanya makusudi, walijua wakienda kuna gongo za kutosha, na ndio maana wakakimbia. Kwa hata wahusika wanaogopa kupanga tarehe hapa, aibu mjini,
Kwa mara nyingine.
itafungwa tena Simba, ndio maana wanaogopa hapa.
Maana wakipanga lazima watakuja tu.
Kwa nini hii dabi hata kama ikipangwa tena, dabi hata kama ikipangwa tena kwa mwenendo ulivyo, kumbuka hatuna dirisha la usajili, kuna mtu anafungwa nyingi hapa.
Ndio.
Kwa acha kwa tutulie kwanza. Na niwaambie, kitendo cha dabi kuhairishwa bila sababu za msingi na kukosa majibu ya tafsiri sheria na kanuni sahihi mpaka leo, ligi yetu tunaiporomosha sifa.
Ndio. Kumbe.
Tunaiporomosha sifa. Unanipata vizuri?
Pata.
Tunaiporomosha sifa. Viongozi wanatakiwa kujiuzuru haraka sana.
Hilo viongozi wajiuzuru.
Ndio muda huu sasa. Mnafanya kazi gani madarakani? Sifa ya kiongozi ni kutatua matatizo. Sifa ya kiongozi ni kuwa na hekima na busara. Sasa kama umeshindwa kutatua matatizo, inabidi hekima na busara iingie, ujiuzuru, ukae pembeni, tuwalete watu wengine. Mbona simple tu, unang'ang'ania madaraka nini? Mbona simple tu?
Ndio.
Mbona simple tu? Robi Furniture kutoka Tegeta kwa Ndevu. Sasa watakaojiuzuru, watakapokwenda kwenye hekima na busara ya kujiweka kando, tutatoa furniture bure kwa viongozi watakaojiuzuru.
Kando. Una inspire mapema hivyo.
Tutatoa furniture bure. Furniture bure.
Utawafanya wakimbie haraka.
Na kama kutakuwa kuna changamoto yoyote ya afya, Chama Dispensary tupo kwa ajili yao.
Tupo kwa ajili yao. Una malaria, una homa, una nini, Chama dispensary tutakwenda kuhudumia. Viongozi watakaona ni hekima na ni busara kujiuzulu, kujiweka kando. Tuko kwa ajili yao hapa, tunawaandalia mapema kwa sababu huu ndio muda.
Unaandalia mapema.
Afya ni muhimu sana. Unanipata vizuri? Kwa hiyo tunatamani kuona kwamba hekima na busara itumike, hawa watu wakae pembeni. Wakae pembeni.
Lakini Chuma, tumeona kwenye mjadala mkubwa huu, tunajua kuna Simba na Yanga, lakini hii bodi ya ligi imeng'ang'ana sana na Yanga, kwa maana ya kama mwenyekiti wa bodi ya ligi jinsi alivyoweza kusema kwamba Yanga wapo kasi sana kushikilia hii kesi.
Unajua kinachowapa wakati mgumu Yanga au maswali mengi, wanataka kiini cha mechi kuhairishwa ni nini?
Ndio tukitaka wao.
Yanga wanataka kiini, kwa nini mechi imeahirishwa, na wakati huo sheria na kanuni ziko wazi.
Ndio.
Sheria na kanuni ziko wazi, kwa nini hazifuatwi? Kama sheria hazifuatwi, maana yake ni kwamba hawa watu hawastahili kuwepo madarakani. Na mimi ninaunga mkono hoja Yanga kusema viongozi hawa hatuna imani nao, na hekima ni kuweza kujiuzuru, sio kukaa madarakani. Unanipata vizuri ninachosema?
What?
Hekima ni kujiengua madarakani.
Hiyo ni hekima.
Ni hekima na ni busara sana.
Waitumie wenyewe.
Bodi ya ligi na kamati zake. Yanga hapa na tatizo gani? Au Simba hapa na tatizo gani? Mimi sioni. Kwa sababu kama amekamatika mtu ambaye amefanya kosa, issue ni kuadhibiwa tu. Sheria si ziko wazi? Shida iko wapi? Wahusika wa usimamizi wa sheria na kanuni wanafanya kazi gani? Maanake hayo inabidi wapigwe msasa, maanake inabidi hekima na busara itumike. Wao ndo watuachie ofisi. Huu ndio muda. Nilitegemea hadi kufikia leo tarehe 20 na kitu washaondoka ofisini. Wanafanya nini ofisini?
Ondoke
Sikiliza, hakuna jambo la busara. Hakuna jambo la busara, sawa, kama kujiuzuru.
kama kujiuzuru.
Jambo la busara ni kujiuzuru, ni zuri mno.
Kumbe
Yes. Jamani, hapa mimi nimeshindwa, naomba nikae pembeni. Lakini ukileta kona kona hizi, maana yake unajishushia heshima hapa.
bwana
Tunashindwa kukuamini. Unalipata vizuri? Sawa, Yanga imefanya kosa, ipeni adhabu. Si ndio? Imekwenda uwanjani kinyume na maelekezo, ipeni adhabu. Simba haijaleta timu uwanjani, ipeni adhabu. Unalipata vizuri?
nakupata.
Ipeni adhabu. Hasa timu haijaja uwanjani, adhabu hakuna. Maana yake nini?